Waziri wa barabara Kipchumba Murkomen anatathmini athari za kukatika kwa barabara kuu ya Lamu kuelekea Garsen baada ya barabara hiyo kusombwa na mafuriko katika eneo la Gamba. Hali hiyo imesababisha mbolea iliyoko kwenye meli iliyowasili katika bandari ya Lamu kukwama. Mbolea hiyo ilikuwa ipakiwe kwenye malori na kupelekwa nchini Ethiopia. Tunaungana na mwandishi wetu huyu Rahma Rashid kutoka Lamu atupashe zaidi. Hali ikoje ya barabara hiyo ambapo Waziri Murkomen na gavana namuona yuko hapo nyuma yako?
Na shukran sana Swali Mdoe. Kwa sasa tuko katika barabara ya bandari ya Lamu kuelekea Marsabit, na kwa siku ya leo waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen ameweza kuwasili kaunti ya Lamu, lengo kuu kutathmini hatari ya mafuriko, ikizingatiwa kwamba haya yanajiri masiku kadhaa baada ya meli MV Abey 2 kutoka Morocco kuwasili katika bandari ya Lamu, na kwa sasa barabara kuu Lamu Witu Garsen eneo la Gamba imeweza kusombwa na mafuriko, haipitiki na malori zaidi ya 800 yamesalia kukwama kaunti ya Lamu. Ni hatua iliyopelekea waziri huyu kufika Lamu. Pengine kwa mengi tuweza tu kujumuika naye tuweze kufahamu kwanza hatari ya mafuriko iliyoko katika taifa la Kenya. Waziri Murkomen, kwanza tunataka kufahamu hatari ya mafuriko katika taifa la Kenya iko vipi, na pia ni masuala gani ambayo umeyapea kipaumbele katika kuyarekebisha? Naam.
Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba tumeathirika sana kama taifa na kama Wizara ya Uchukuzi na Barabara, ya kwamba tumepoteza miundo msingi, haswa mabarabara nyingi sana na madaraja, na kwa hivyo hadi sasa tumefanya uthabiti, ingawa tutafanya ile inaitwa validation ya hiyo udhabiti, utaona kwamba barabara za ile za Kena, za Kera, za Kura, tunaona kwamba haswa kwa sababu daraja nyingi zilibomolewa, fedha ambazo tunahitaji ni nyingi sana kurudisha ile miundo msingi haswa barabara ifike mahali ilipo. Tunakadiria kati ya bilioni 25 up mpaka 30, na hesabu hiyo itapitia njia ya kuangaliwa vizuri kabla hatujaanza kazi hiyo, lakini mpaka wa sasa ile shida tumekuwa nayo, bado tuko na shida hapa Gamba na Lango la Simba, kwa sehemu hii ya hapo tunasema nini, Tana River which is Garsen, na sehemu hii ya Lamu. Na pia tuko na shida hiyo moja ndio imesababisha kuharibika barabara na ile daraja ya Garissa haswa hapo kwa tunaita nini, Mororo. Na tunataka kusema ya kwamba shida hiyo imetupatia hasara kubwa sana ya kibiashara. Tunajua ya kwamba Wakenya wengi sana wangependa kusafiri kutoka hapa mpaka Garissa na pia kutoka hapa kwenda Mombasa. Wengi wao wameathirika, na uliona penye tulikuwa hapo kwa Gamba kwamba kuna sasa boats ambayo inatumiwa kupeleka Wakenya kupitia sehemu moja nyingine, na pia mzigo, kuhakikisha kuona kwamba uchumi hapa nchini imeathirika kulingana na hiyo. Lakini zaidi hasara yenye tumeenda ni kwamba kwa miaka mingi tumefanya ile marketing ya poti ya Lamu, na tuliweza kuongea kupitia ile shirika la LAPSSET, tukifanya ile ushirika wetu ya Lamu ya Kenya, South Sudan na Ethiopia, na wakakubali kwamba watatumia poti ya Lamu kuleta biashara na haswa mambo ya fertilizer. Wameleta tani 60,000 ambayo iko hapa katika poti. Wakati tu imefika na tumesherekea, tumetaka kuja hapa na mawaziri kadha kutoka nchi ya Ethiopia, tumepata hii shida ya mafuriko, na hiyo imetuletea kubwa sana. Nimekuja hapa kuhakikisha kwamba, na unajua hii poti itaandika watu wengi kazi. Hii poti yetu itatusaidia kwa kibiashara, itaongeza uchumi ya taifa letu, itafungua biashara sio tu ya Lamu, lakini Garissa, uende Isiolo, uende Marsabit na pale Turkana. Hii LAPSSET corridor yote itabadilisha mpaka Wajir na Mandera kwa sababu ya biashara ambayo italeta kwa sehemu hii. Kwa hivyo nimekuja hapa kuhakikishia wanabiashara kutoka Ethiopia na nchi ya Ethiopia kwamba Tunafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba mzigo hiyo imeweza kufikishwa, kwa sababu ni wakati wa kupanda wakati huu huko Ethiopia, na kwa hivyo wanahitaji ile fertilizer yao wafanye ile kazi wanafaa kufanya. Tuko hapa kwa hii barabara ya kutoka hapa ile Lapsset corridor ya kutoka hapa Lamu ingie Ijara, na ni kilomita 250, na kutoka Garissa kwenda Isiolo tayari kandarasi inaendelea. So hii barabara ndio itakuwa suluhisho, na kwa mwaka moja ujao tumekubaliana na contractor kwamba aweke amalize kazi by February next year, tukue na barabara mpya, ili hii shida ambayo tumepata leo ya mafuriko itasuluhishwa. Ili hali pia kwamba baada ya hii kwa muda kidogo, wiki chache iko mbele yetu, wakati maji itapungua, tutapia tengeneza barabara hiyo kwa Gamba na kutafuta daraja ya kuweza kupitia pale.
Naam, shukran sana Swale. Tumeweza kumsikia Waziri Murkomen kuhusiana na changamoto hii ya mafuriko kwamba serikali inahitaji fedha nyingi zaidi ya bilioni 30 ili kuweza kurekebisha mabarabara yote nchini ambayo ameweza kuathirika, na pia ameweza kuhakikishia taifa la Ethiopia kwamba mbolea ya Ethiopia itaweza kusafiri kuelekea katika taifa lao, kwani mikakati inaendelea kurekebisha barabara eneo hili. Swale.
Asante sana Rahma Rashid kutoka Lamu.